Chochote ambacho unakipata sasa, endapo hautakisimamia au endapo hautaweka mipango mikakati madhubuti kabisa, uwe na uhakika hicho kitu kitakuja kupotea. Hicho kitu itafikia wakati ambapo hautakuwa na access nyingine ya kukipata kitu ambacho unakitumia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuandaa mipango mikakati, kuandaa namna nzuri ambayo unaweza ukawa unavisimamia vitu vyako, unafanya supervision ipasavyo. Kuna verse moja inasema Mungu huwa anafungua mlango ambao hakuna mtu anaweza akaufunga. Lakini vile vile pia anasema Mungu huwa anafunga mlango ambao hakuna anayeweza akaufungua. Maana yake ni kwamba kuna wakati ambapo Mungu huwa anafungua milango ya baraka. Labda unakuta una marafiki wengi sana ambao wanaweza kukusupport kwenye matatizo yako. Labda una shida na kiasi fulani cha fedha, umepita katika changamoto fulani, wako watu wengi ambao wako karibu na wewe, so una access kubwa ya kupata msaada kutoka kwa hawa watu ambao wapo karibu na wewe. Au inawezekana kuna wakati ambapo fedha huwa zinakuwa nyingi zinakuja, unashangaa umefanya kazi ndogo fulani hivi, umefanya dili fulani, michakato fulani hivi, maokoto yanakuwa ni mengi, wanasema vijana. Unajikuta fedha zinaingia kwa kiwango kikubwa. Huo ni wakati ambao Mungu anakuwa amefungua mlango, si tunaelewana? Na hakuna mtu anaweza akaufunga. Kuna wakati ambapo unaona haupati magonjwa ya namna yoyote. Kuna wakati ambapo unaona yani kila kitu kinachokuzunguka kinakuwa shwari kabisa. Kwa hiyo huo ni wakati na majira ambayo Mungu amefungua mlango na hakuna anayeweza akaufunga. Sasa kuna wakati ambao Mungu huwa anafunga mlango na hakuna mtu ambaye anaweza akaufungua. Huu ni wakati ambao kuna baraka ambayo Mungu huwa anaiachilia kwenye maisha yetu. Sasa inafikia wakati Mungu anapotaka kufungua mlango mwingine wa baraka nyingine, ile baraka ya kwanza huwa anaifunga ili usije ukachanganyikiwa. Tuelewane hapo vizuri. Kwa hiyo ni kitu cha msingi zaidi cha kuelewa ni wakati gani ambao Mungu huwa anafungua mlango na ni wakati gani ambao Mungu huwa anafunga mlango. Let's say for instance, kuna biashara ambayo unafanya, kuna kipindi ile biashara huwa ina prosper, inafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Ule ni wakati ambao Mungu amefungua mlango. Sasa ukilielewa hili, hautapoteza muda mwingi sana kwenye maombi, kwa sababu kuna watu ambao wanaona labda kuna kipindi flow ya pesa inakuwa ni kubwa, inakuwa ni kubwa sana, lakini anaona baada ya muda mfupi flow ya pesa imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo haelewi labda ni kwa nini kile kiasi cha fedha kimepungua, au haelewi labda watu ambao walikuwa naye karibu wameondoka ghafla. Labda kuna rafiki wako ambaye ulikuwa unamuomba ushauri, anakushauri vitu positive, lakini ghafla anaondoka pasipo wewe kutegemea. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kwamba Mungu akiufungua mlango hakuna mtu anaweza akaufunga, lakini Mungu mwenyewe huyo huyo akifunga mlango hayupo mtu anaweza akaufungua. Hata uombe masaa 24, Mungu akishafungua mlango anasema hakuna mtu anaweza akaufungua. Maana yake hata uende kwa mchungaji akuombee, hata uende kwa nabii akuwekee mikono akuombee, hata uende kwa mganga, akishafunga Mungu mlango hakuna mtu yoyote ambaye anakuwa ana authority, anakuwa na mamlaka ya kufungua ule mlango kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ni kitu cha kuelewa. Sasa unaweza kukuta kuna hawa watu walokole wa Kristo ambao akishaona kuna kitu fulani kimepungua, anaingia kanisani anaanza kuomba. Unakuta huyo mtu anaomba 24 hours, anaomba masaa 24, 36, 72, siku tatu mtu amekaa anaomba. Lakini Mungu anasema akishafunga mlango hakuna mtu anaweza akaufungua. Tukilielewa hili, hatutapoteza muda kuwekeza nguvu kwenye maombi au kwenye kutafuta msaada sehemu nyingine. Lakini tunachotakiwa kuelewa ni kwamba tunapaswa kuvisimamia vitu ambavyo tunavyo sasa, kwa sababu kuna muda itafikia hatua vitaondoka na hatutavipata tena, hatutakuwa na access navyo tena. Asante kwa kunisikiliza na kutakia wakati mwema.